Sasa hivi wana quality ya juu.
Habari, karibuni tena kwenye darasa letu.
Shida iko kwenye kocha ama hata quality ya wachezaji waliokuwa nao sio level ya kuchezea Arsenal.
Leo tutajifunza jinsi ya kusuka yeboyebo kwa wale ambao hawajui kabisa, for beginner, ambao wanaanza kujifunza kwa mara ya kwanza.
Vyote vina matatizo. Ukianzia kwenye uongozi kwanza kule juu kwenye board, alafu unakuja kwenye uamuzi wa nani atakuwa kocha na wachezaji vile vile naweza nikasema, kwa sababu Arsenal wana ile huka ya kwenda kutafuta urahisi zaidi wa wachezaji.
Tutajifunza hatua kwa hatua namna ya usukaji wa yeboyebo. Kama mnavyoona, kifaa tutakachokitumia, kifaa chetu ni chanuo ya kawaida ya mti.
Wanaweza wakanunua wachezaji watano ambao labda wanakosti sawa sawa na mchezaji mmoja wa Manchester City.
Tutaanza na kukata mstari kama mnavyoona.
Hilo nalo ni tatizo. Sasa hivi tunachokiangalia kikubwa ni uongozi mzima, nikiongelea kwamba kuanzia kocha mpaka wachezaji wenyewe.
Tutakata mstari wetu.
Sasa hivi Ljungberg amepewa timu lakini hajijui yeye mwenyewe kwamba kesho nitakuwepo sitakuwepo.
Hakikisha mstari wako umenyooka vizuri.
Kwa hiyo mimi nadhani kwamba bodi ya Arsenal ingeamua kwamba okay, Ljungberg tumekupa timu, tunakupa mpaka mwisho wa season.
Unanyoosha vizuri mstari wako
At least yeye mwenyewe anajua kwamba anakuwa na ile imani kwamba niko hapa mpaka mwisho wa season. Kwa hiyo natakiwa nifanye nini? Lakini yeye sasa hivi anachofanya ni kile yeye anajiandaa kwa ile game inayofuatia.
Kesho kutwa haijui.
Kesho kutwa haijui. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia kama jana timu aliyoanza naye, hata mimi nilivyoangalia tu Lacazette alikuwa yuko nje.
taratibu, tunanyoosha.
Ameanza na Martinelli. Ukiangalia nyuma ndo kuna tatizo kubwa mno, na nyuma yao wao pale kuna connection ya madefender wale kuanzia, yani wale watano nikisema madefender wanne na goalkeeper.
Tunaanza kusuka nywele yetu. Hatua ya kwanza, ukishamaliza kukata mstari wako, hakikisha upande wako wa kulia tunagawanya kinywele kidogo kama mnavyoona.
Ukija kwenye midfield ambao Guendouzi yuko pale, jana amecheza na Torreira.
Tumekata kipande kidogo huku imebaki ile kubwa.
Unaona kabisa kwamba hakuna ushirikiano unaotakiwa. Kuna makosa mengi yanafanyika nyuma.
Tutatumia hiki kinywele kuingiza, tunaingiza katikati ya kile kinywele ambacho tumegawanyisha kidogo na hii kubwa, tunaingiza hapa katikati kama mnavyoona.
Vile vile kuna ulinzi ule ambao unaanzia mbele. Mtu kama Lacazette akiwa yuko nje, hata yule defender ukimuingiza ukiona kwamba leo Arsenal wanaanza na Martinelli, wakati wewe kichwani kwako ulikuwa unajua kwamba labda atakuwa Lacazette, shughuli inakuwa kidogo tofauti na kuwa mepesi kidogo kwako.
Nasisitiza tunaingiza katikati. Ukishaingiza katikati, unazungusha kuelekea upande wa kushoto.
Kwa hiyo hilo nalo ni tatizo ambalo naliona sasa hivi.
Okay, tutakuja kuzungumza kiuzuri sana kuhusiana na hayo.
Kinywele ni hiki hapa kimebaki, kimekuwa upande wa kulia, nywele tumezungusha upande wa kushoto.
Tupo naye hapa, nilikwambia ni mgeni wetu Mzee Mwalimu ambaye yeye yuko katika jiji la London, lakini bado yuko ofisi huko kimya, anatusikiliza kwa makini kwelikweli, naye ana yake ya kuzungumza.
Tunaanza kuisuka taratibu.
Jemedari Saidi pia amesikika kiuzuri. Nikukumbushe tu kwamba ukiwa na DStv maisha yanakuwa mepesi. Punguzo la asilimia 36 ambalo lipo hapa sasa kuweza kupata nafasi ya kuangalia ligi zote tofauti tofauti kubwa kule barani Ulaya.
Tunapachika nywele yetu rasta ambayo mnaona naipokea kwa vidole vyangu viwili hivi, na hapa natumia vidole vyangu hivi vitatu vinakuwa vimebana nywele.
Lakini pia usije ukasahau bado kile kifurushi cha bomba kwa shilingi 19,000 kinaendelea kupatikana, lakini kizuri zaidi 24,000 unaweza kupata kile kifurushi cha compact ambacho kitakuwezesha kuangalia ligi hizo zote kama nilivyokuambia.
Kidole kinachotumika kubana nywele hasa ni hiki kikubwa, dole gumba. Kwa hiyo vidole vyangu viwili vitaipokea hii nywele.
Lakini hakikisha bwana unajisajili kwa njia ya alama za vidole, kwa sababu sisi kama familia ya Airtel tunasisitiza kufanya hivyo, kwa sababu ukipinduka mwaka ikifika mwaka 2020 unaweza ukashangaa tu mara moja tu haupatikani, ama kuna baadhi ya vitu unavikosa kwa sababu bado haujasajiliwa.
Nitafunua dole gumba hapa kidogo, nitaweka nyingine, nitapachika nywele. Nikishapachika nitasuka kama mara tano.
Nyota 149 nyota 95 alama ya reli kuweza kufahamu simu yako ina uwezo wa 4G ama haina.
1, 2, 3,
Chicken. Hivi sasa ni tarehe 21 kamili.
4,
Muziki mnene.
5.
Medani za kimataifa zinaletwa kwako na Airtel.
Tunasuka ili kushika nywele za mbele na kupata ncha nzuri.
Airtel 4G.
Maliza hapo, naanza sasa kupachika na kuendelea kusuka. Kila unavyopachika hakikisha unasuka hatua moja. Tunapachika kama mnavyoona, tunasuka hatua moja, tunapachika tena. Kwa hiyo kinachofuata process inakuwa ni kupachika hatua moja na kuendelea kusuka taratibu. Tunapachika na kusuka. Hakikisha huchotei nywele za pembeni, huwa zinazuia nywele yako kuwa nzuri na kuweza kupinduka vizuri. Jitahidi kuto kuchanganya rasta zako kama mnavyoona.
Nipatie P, nipatie I, nipatie ZZA Pizza Hut. Je, unapenda kuku? Oh yes. Sasa Pizza Hut inakuletea pizza nne zenye kuku, yaani Chicken Hawaii, Chicken Sekela, Chicken Ham and Cheese na Chicken Fiesta. Hakika ni tamu, kila kipande ni full burudani, ni furaha kamili kutoka Pizza Hut. Na inapatikana kwa bei ya kuanzia 7500 tu, ndio 7500 pekee. Unasubiri nini? Chukua pizza mpya za kuku kutoka Pizza Hut zikiwa bado za moto katika migahawa yao yote sita iliyopo Mkuki Mall, Mlimani City, Visual House, Oyster Bay, Shoppers Plaza Mikocheni na Arusha tunapatikana CFA Shopping Center.
Kama mnavyoona. Ikifika hapa sasa naendelea, nikiona imefika size ambayo nahitaji nywele yangu iwe, nitaendelea kusuka moja kwa moja.
Pizza ni Pizza Hut.
Bingwa
Salumu matukutuku sasa hivi nazichanga usiku na mchana, utaniambia nini? Zamani nilikuwa naogopa usiku kidogo, hujakaa vizuri nyundo ai, lakini sasa hivi napeta tuna witraki kote mie nakata sasa usiku saa 8.
Tunaendelea kusuka nywele yetu.
WeTrack imekuletea kifaa maalum cha kufuatilia nyendo za chombo chako kama vile mahali chombo kilipo. Kwa kutumia simu yako ya mkononi au kompyuta, unapata taarifa zote kwa huduma hii. Fika ofisini Kijitonyama karibu na Akachube Showroom au tutafute kwa namba 0677071103. WeTrack, tunajali usalama wa mali zako.
Kama mnavyoona nywele yetu iko tayari. Tulianza kuchonga ncha taratibu, ikapanda taratibu. Nywele yetu mnaiona, hatujachotea nywele pembeni, imegeuka vizuri, iko tayari kama mnavyoiona. Kwa wale wanaoanza kujifunza yeboyebo, hatua ni kama nilizozitaja. Tutasuka nywele nyingine ya pili ili kuelewa vizuri kwa wale ambao hawajaelewa. Tunarudia prosesi zetu zile za awali. Tutagawanyisha nywele yetu upande wa kulia, upande wa kushoto. Tutashika kanywele kidogo, upande wa kulia zitabaki nyingi. Tunaanza kwa kupachika, tunaingiza katikati ya kipande kile kidogo cha nywele na hizi nyingine nyingi tunaingiza hapo katikati kama mnavyoona. Hiki ni kile kinywele kidogo na hii ndio rasta kubwa iliyopo. Tunaanza kusuka taratibu, tunaanza kupachika. Ukishapachika tumepata sasa rasta za kushikia pande zote kama mnavyoona, upande huu, huu na huu. Tutasuka mara tano. 1, 2, 3, 4, 5. Tutaanza kupachika. Hakikisha anayekutolea rasta awe anatoa kwa vipimo sahihi. Tunaanza kutoa kidogo, inapanda taratibu. Tunaendelea taratibu kusuka nywele yetu.
Kama mnavyoona nywele zetu ziko tayari. Zote mbili zimekamilika. Naona tukiziangalia ziko vizuri. Kwa wale ambao wanaanza kujifunza kusuka yeboyebo, tumejifunza leo hatua kwa hatua kama mnavyoziona. Nywele yetu imechonga vizuri mbele, imetengeneza ncha vizuri, imepanda taratibu. Tumeongeza rasta zetu vile inavyotakiwa taratibu kama mnavyoziona. Kwa yoyote atakayehitaji mafunzo namna ya kusuka yeboyebo ama misuko mingine yoyote, tunafundisha ususi, mambo yote ya saluni, kufanya makeup,